Mtazamaji wa PMTV, kama nilivyokujuza, sisi na wewe bega kwa bega kuhakikisha unapata kile ambacho kinaendelea katika mchezo wa klabu ya soka ya Ihefu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini nawaita Ihefu lakini mchezo uko ndani ya Singida? Hii ni kwa sababu Ihefu wao wametoka Mbeya na makazi yao hivi sasa ni hapa Singida, na hata hivyo pia jina la klabu litabadilishwa na kuitwa Singida Black Stars, lakini kwa hivi sasa katika makablasha ya shirikisho la soka Tanzania bado wanafahamika kama Ihefu. Nikukumbushe tu kupitia pmbet.co.tz bado una nafasi ya kuendelea kubashiri kwa kuweka mikeka yako. Hiyo itakupa nafasi wewe ya kuweza si tu kushinda fedha za ubashiri ambao umeuweka kupitia mkeka ulioweka na pmbet.co.tz, lakini pia itakupa nafasi wewe ya kuingia katika promotion kubwa kabisa ya Super Royal Sports. Promotion hii inakupa nafasi wewe ya kujishindia fedha taslim, lakini vile vile gari aina ya Toyota IST. E bwana, utake nini tena? Tofauti yetu sisi na wao ndio hiyo. Licha ya kwamba unapata pesa lakini vile vile unaweza ukapata pesa za ziada kupitia promotion ya Super Royal Sports, lakini vile vile gari aina ya Toyota IST ambapo mshindi kila baada ya wiki 5 anatoka mshindi wa kushinda Toyota IST. Ingia pmbet.co.tz, mambo yanakuwa fresh kabisa. E bwana, mimi ni Petro Mzigu, hapa niko ndani ya Singida na hivi ndivyo hali ilivyo kuelekea katika mchezo wa klabu ya soka ya Ihefu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu kwamba uwanja huu hapo mwanzo ulikuwa ukifahamika kama uwanja wa Namfua, na hili lilikuwa ni jina la eneo ambalo uwanja huu unapatikana, lakini kwa hivi sasa uwanja unaitwa uwanja wa Liti. Kwa nini uwanja wa Liti? Mnamo mwaka 2021 uliweza kufikiwa halmashauri ya CCM mkoa waliweza kufikia maadhimio ya kwamba uwanja ubadilishwe uwanja na uitwe uwanja wa Liti. Kwa sababu gani? Hii ni kwa ajili ya kuenzi juhudi za shujaa wa eneo hili, shujaa wa Singida. Huyu alikuwa ni nani? Katika eneo hili kulikuwa kuna mwanamke mmoja shujaa aliyekuwa anafahamika kama Lenti. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha Mjerumani hatawali eneo hili. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapiga who is passing around my interview, who is passing between my interview, mambo ya TID hayo. Haya bwana, hawa ni watu ambao wanaendelea pia kufanya biashara zao ndani ya eneo hili la uwanja wa Liti. Well, tunaendelea katika eneo hili ndipo ambapo shujaa Liti yeye alikuwa anapinga utawala wa Mjerumani, na wakati wa Jerumani wakitumia bunduki, Lenti yeye alikuwa anatumia nyuki ili kuwasambaratisha. Na hivyo basi miaka mingi baadaye yakafikiwa maadhimio na halmashauri kuu ya CCM mkoa kwamba uwanja ubadilishwe jina kutoka Namfua na uitwe Liti ili kuenzi juhudi za mwanamke huyu shujaa kwelikweli ambaye alikuwa anahakikisha Mjerumani hapati nafasi ya kutawala eneo hili. Sasa hapa ndipo ambapo Ihefu leo pia wanatafuta ushujaa, ushujaa kuhakikisha mnyama hapati alama tatu katika eneo hili. Kumbuka kwamba Simba wanaingia katika mchezo huu akiwa ametoka kule Kigoma kupoteza katika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho Tanzania dhidi ya Mashujaa, na wanafika hapa kutafuta pointi tatu za ligi kuu ya NBC. Kwa hivi sasa wao katika nafasi ya tatu kwenye msimamo nyuma ya Azam FC na Dar es Salaam Young Africans. Simba wana alama 45 baada ya michezo 19 kucheza, lakini kwa upande wa Ihefu wao wao katika nafasi ya 11 mara baada ya michezo 21 walioicheza. Chini ya Mecky Maxime wameweza kujikusanyia kufika katika nafasi hiyo ya 11, na tulimsikia jana akizungumza kwamba wajawa na matokeo mazuri ya mara kwa mara, kazi kubwa ni kuhakikisha wanaboresha kiwango chao na kupata alama tatu kuanzia leo katika mchezo dhidi ya Simba. Mashabiki tayari wameanza kujitokeza na utakuwa unaendelea kuona namna ambavyo watu wamejitokeza. Tiketi zinaendelea kukatwa na watu wetu kutoka Ncard ambao nao pia wako hapa. Nasema watu wetu kwa sababu hao ndio wanaotuwezesha sisi kuingia viwanjani na kuweza kuangalia mpira. Mashabiki wengine pia wako kule wanaendelea kukata tiketi zao.
Lakini ndani pia wapo watu ambao wanaendelea kuingia ndani. Twende uendelee kushuhudia namna ambavyo watu wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu, licha ya kwamba siku ya leo hamasa haionekani kuwa kubwa sana tofauti na michezo mingine ambayo Simba walitua hapa kucheza, ikiwemo mchezo wa mwisho dhidi ya Singida Big Stars ambapo Simba alipata hapa ushindi wa mabao 2-1. Moses Phiri, utakuwa unakumbuka, aliweza kufunga bao la mwisho. Hamasa wakati ule ilikuwa kubwa sana ukilinganisha na namna ambavyo iko hii leo, lakini kama unavyoona wapo watu hawapo katika foleni, na ndio maana nasema hivyo kwa kuwa anaingia mtu mmoja mmoja uwanjani, na hii na itoshe kukupa ile picha ambayo na kujuza. Hivi sasa imebaki karibu kama saa 1:30 hivi mchezo kwenda kuanza, lakini uwanja ndivyo unaonekana namna hii. Watu wa biashara wanaendelea na biashara zao, lakini vile vile watu wa kuingia uwanjani wanaendelea na zoezi la kukagulia tiketi zao kwa ajili ya kuingia uwanjani. Bwana, nini kitatokea mara baada ya dakika 90? Hili ni jambo la kuendelea kukaa papa kupitia PMTV na utaweza kupata yote. Kumbuka, unaofuata hivi sasa kupitia PMTV utakuwa ni uchambuzi moja kwa moja mubashara kabisa kupitia PMTV. Kuna wachambuzi mahiri walio studio ambao wao watakuletea kile ambacho tunatarajia ukiona katika mchezo wa Ihefu dhidi ya Simba, lakini wao watachambua kiufundi zaidi ndani ya dakika 90 kipi ambacho unaweza kutarajia. Lakini hapo kupitia PMTV tutakuwa tunaendelea kujuza matokeo juu ya yale ambayo tunatarajia kuyaona kupitia kuzungumza na mashabiki mbalimbali waliojitokeza hapa Singida. Nikumbushe tu mchongo mzima ni pmbet.co.tz. Ukiingia sehemu ya kuandika pale, whether ni Google au search engine yoyote, andika pmbet.co.tz, itakupeleka moja kwa moja katika website itayokuwezesha wewe kusuka mkeka wako utaokupa nafasi ya kuingia katika promotion kubwa ya Super Royal Sports inayokupa nafasi ya kushinda gari aina ya Toyota IST. Kila baada ya wiki 5 mshindi anatoka. Kwa hivyo kaa kitaalamu, usikae kizembe. Mambo ni pmbet.co.tz.